Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tupo katika uwanja huu wa Sokoine, wa kumbukumbu ya Sokoine, na hapa tunaye Mchungaji Mpanji. Mchungaji Mpanji, leo umehudhuria hapa katika maombolezo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametuondoka juzi. Labda una lipi neno la faraja kuambia Watanzania juu ya hii msiba huu mkubwa ambao umetukumba Watanzania?
Kwanza kama ulivyokwisha kutambulisha, ninaitwa Nabii Mpanji. Ninachoweza kuwahamasisha au kuambia Watanzania wanaotazama chaneli hii ni wakati wa kuyasherehekea na kuyafurahia mema yote ambayo hayati Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli aliyoyafanya katika miaka 5 na miezi hii kadhaa. Amefanya mambo mengi. Ametuonyesha mwanga kwamba tuna uwezo wa kwenda tunapotaka kwenda kama tunahitaji kufika, kwa sababu tunaweza kuwa tunatamani kufika lakini hatutaki kwenda. Kwa hiyo yeye alitamani kufika na akaanza safari. Alikuwa ni rais mwenye kuthubutu, hakutaka kushindwa na hakutaka kukatishwa tamaa. Kwa hiyo ninajivunia rais ambaye leo tunafanya ibada ya kumuaga kwa kuyafurahia na kuyasherehekea mema yote aliyoyafanya katika taifa hili. Ametuonyesha, ametuongoza na ametupa dira. Kwa hiyo ninaamini hata rais anayeapishwa leo, kwa sababu alikuwa kwenye ofisi yake kwa muda wote ambao walikuwepo madarakani, ninaamini ana uwezo mkubwa wa kuyaendeleza na kuyaibua yale mengine ambayo yanatakiwa kwenda.
Maneno la faraja kwa Watanzania, tumekumbwa na msiba mkubwa kabisa. Watanzania wanapaswa kuwa katika hali gani?
Uvumilivu. Kwanza uvumilivu, tushushe tempa, tusipaniki. Ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa. Na neno moja katika Biblia inasema siku za mwanadamu za kuishi si nyingi, nazo zimejaa shida. Sasa zinaweza kuwa 100 lakini zikawa zisiwe nyingi. Zinaweza kuwa miaka 100 ikawa sio nyingi, ikawa ni miaka 60 ikawa sio mingi. Kwa hiyo mwisho wa mwanadamu ni kulala mauti. Huu ndio mwisho. Watanzania wenzangu, ni wakati wa kuyatafakari. Narudia tena, ni wakati wa kuyatafakari. Faraja itakuja pale tunapoyaona yale mema aliyoyafanya. Hapa ndipo tunapofarijika Watanzania.
Hapa tupo na mmoja kati ya viongozi wa kidini, Rabi Mwakanani, ataeleza namna ambavyo anajisikia leo hii tumekumbwa na msiba mzito kabisa wa kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Labda una lipi la kuzungumza, neno la faraja kwa Tanzania, na nini ambacho Watanzania na wale watendaji wa serikali wanapaswa kufuata nyendo zake ambazo aliziasisi Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Ya moja moja, sisi sote tumepata mshtuko mkubwa. Ameondoka wakati tulikuwa tunamhitaji. Ameondoka wakati ambapo taifa lilikuwa na mhitaji sana. Lakini jambo la faraja, ametuwekea msingi. Jambo la kujiamini kama taifa, ameweka msingi ambao ninaamini hata wale ambao watafuata baada yake watasimama kuiendeleza yale ambayo aliyawekea msingi. Na sina shaka kwa hilo, Mungu aliyekuwa pamoja na Rais John Pombe Magufuli atakuwa pamoja na hawa ambao watachukua nafasi sasa kuanzia sasa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wote kwa umoja wetu tuendelee kumtumaini Mungu kama yeye mwenyewe alivyotusihi sana, tusimwache Mungu.
Neno la faraja kwa Tanzania, wanapaswa kufanya nini katika kipindi hiki kigumu kabisa cha kuondokewa na kipenzi chetu?
Wakati huu tunahitaji tushikamane. Wakati huu tunatakiwa tusiwe na maneno ambayo yatasababisha kutugawa. Lazima kama Watanzania kwa umoja wetu wa ndani na nje, lazima tuwe na mwelekeo wa pamoja. Tuomboleze, tufarijiane, tutiwe moyo. Mungu yupo, atatushika, ataliongoza taifa, tutavuka salama.
Labda jitambulishe majina yako sasa, mtazamaji anataka kujua wewe ni nani, unatoka katika kanisa gani?
Mimi naitwa Askofu Rabi Mwakanani, kiongozi mkuu wa makanisa ya Evangelical Brotherhood Church Tanzania.